Sababu ya kukusanya mapato na kuandika risiti kwa mkono. Badala yake, utekelezaji wa serikali mtandao uzingatiwe katika idara zote ili kunusuru kiasi kikubwa cha fedha kinachopotea. Aidha, imewataka watendaji wakuu kusimamia zoezi hilo la mabadiliko ili kurahisisha huduma na kuondoa usumbufu unaojitokeza kwa kuendelea kufanya kazi kwa kutumia mbinu zilizopitwa na wakati. Hii hapa taarifa kamili.
Ni katika mkutano wa kwanza wa serikali mtandao uliofanyika jijini Arusha na kushirikisha manaibu na makatibu wakuu wa wizara, mtendaji mkuu wa wakala serikali mtandao, watendaji wakuu wa taasisi za serikali na makatibu tawala wa mikoa na wilaya hapa nchini. Akizungumza na mkutano huo, katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema tangu baadhi ya taasisi zianze utaratibu wa kukusanya mapato kwa mfumo wa TEHAMA kumekuwa na ongezeko kubwa la mapato, hali inayoashiria kuwa kuna upotevu mkubwa wa mapato kwa kutumia njia zilizozoeleka.
Leo hakuna sababu yoyote kwa mapato ya serikali kupokelewa kwa risiti za kuandikwa kwa mkono. Hakuna sababu. Ndio maana nasema ile unabadilika au unabadilishwa.
Balozi Ombeni ameongeza kwa kuwataka watendaji kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa wanatumia fursa zitokanazo na matumizi ya TEHAMA ili kuboresha ufanisi wa utoaji huduma kwa wananchi.
Akitaka passport anaenda uhamiaji na kote huko leta fingerprints. Leta. What we need is one unified database ya citizen information.
Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Habu Mkwizu amesema kukosekana kwa miongozo, kanuni na usimamizi unaohitajika ni baadhi ya changamoto zinazozorotesha utekelezaji.
Miongozo hiyo inatoa maelekezo na ufafanuzi wa taratibu zinazotakiwa kufuatwa katika utekelezaji wa juhudi mbalimbali zinazohusu TEHAMA katika taasisi za umma.
Ni imani yangu sasa kwamba baada ya kongamano hili tutaweka mipango na mikakati mahususi ya kuianisha rasilimali za TEHAMA ili kuboresha utoaji wa huduma kwa umma.
Mkutano huo umewakutanisha wadau wanaohusika na utekelezaji wa serikali mtandao kwa lengo la kujadiliana njia sahihi za kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa serikali mtandao hapa nchini. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.